Na hayo inaelekea tofauti kati ya Rais Uhuru Kenyatta na idara ya mahakama zinaendelea huku rais akipata pigo lingine baada ya mahakama kuharamisha agizo la rais la mwaka uliopita. Kwa mujibu wa mahakama kuu, rais alikiuka sheria kwa agizo hilo lililibuni taasisi ya Nairobi Metropolitan na kuweka baadhi ya taasisi za idara ya mahakama chini ya wizara zinazosimamiwa na serikali kuu. Mwanahabari wetu Seth Olale na mengi.
Huku vitengo mbalimbali vya mahakama na wanaharakati vikiendelea kukosoa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kukosa kuidhinisha uteuzi wa majaji sita, Mahakama Kuu imemkosoa rais kwa uamuzi wake kuwa agizo la rais la kwanza la mwaka jana maarufu Executive Order 1 of 2020 halikuzingatia katiba na hivyo linastahili kubatilishwa. Akitoa uamuzi huo, jaji wa Mahakama Kuu James Makau ametupilia mbali agizo hilo lililopendeleza mabadiliko serikalini, ambapo vitengo tofauti vya idara ya mahakama kama majopo, tume na taasisi nyingine huru ziliwekwa chini ya wizara ya idara ya serikali kuu. Makau anashikilia rais alitoa agizo hilo kinyume na sheria. Agizo hilo lililotolewa na rais mwaka uliopita lilitoa maelekezo kadhaa, mojawapo likiwa kubuniwa kwa afisi kuu ya rais, kubuniwa kwa kitengo cha huduma za Nairobi Metropolitan NMS, vilevile kuwekwa kwa baadhi ya majopo, tume na taasisi huru za mahakama chini ya idara za serikali kuu na afisi ya mkuu wa sheria. Chama cha mawakili nchini LSK kilipinga agizo hilo mahakamani kikisema kuwa kuweka idara za koti na majopo yanayosikiliza kesi muhimu chini ya idara za serikali kuu kunaathiri uhuru wa mahakama. Kadhalika, LSK inashikilia kuwa rais hana mamlaka ya kufanya mabadiliko serikalini kwa kuweka tume na idara huru nchini chini ya wizara mbalimbali. Uamuzi wa Mahakama Kuu unajiri wiki moja baada ya rais kukataa kuidhinisha uteuzi wa majaji sita. Mwezi uliopita, Mahakama Kuu kupitia majaji George Odunga, Joel Ngugi, Teresia Matheka, Jairus Ngaah na Chacha Mwita walitupilia mbali ripoti ya BBI kwa kuwa ni kinyume cha sheria. Ni hali ambayo wachanganuzi wa sera na uongozi wanadai linaashiria vuta ni kuvute na mivutano ya ubabe kati ya rais na idara ya mahakama. Seth Olale, NTV.